Wewe kwenye situation hii ya Goodluck kuchoma gari, wewe kwako unaionaje kama mtumishi wa Mungu?
Nikiwa kama mtumishi wa Mungu, na asante sana ndugu mtangazaji kwa kuniuliza hili swali. Nilikuwa nalisubiria kwa hali na mali.
Ndio.
Mimi kitu alichokifanya Goodluck huwezi kuamini, nimemuelewa. Na mimi sioni kama amefanya kosa. Na nitaielezea. Issue za rohoni wapenzi ni issue very complicated. Issue za rohoni zinamuhusu mtu binafsi. Kwa hiyo mimi nikigundua kwamba hii sehemu sio sahihi, ni roho yangu imeamini hivyo. There is no way unaweza ukanibadilisha. Ndio maana unaona kuna mtu mwingine katika imani yake anaamini akiua mtu anafanikiwa na anakwenda anaua. Kwa watu wengine wanaweza wakasema ulichokifanya sio, lakini yeye kwa imani yake anaona alichokifanya ni sahihi. So ninaamini alichokifanya Goodluck sio issue ya mwilini. Haja na mwili kufanya vile, amepelekwa na roho baada na kuona yanayotokea probably kwenye maisha yake. Kama Bashanda alivyosema, mimi mtumishi wa Mungu GeorDavie ni mtu ambaye ninamjua, mtu wa karibu kabisa. Sawa. Lakini kwa Goodluck na maisha yake, baada ya kupewa hii sadaka, yeye mwenyewe amekuja kuona labda kuna vitu Roho Mtakatifu kaongea naye na vitu kama hivyo, akaona aichome. Wengi mnaongea na kusema angeweza kuiuza, lakini unauzaje kitu ambacho kinakushuhudia ndani mwako kwamba kina shida? Kitu na kumpa mtu zawadi, kumpelekea mtu, yani ni kama nimekamata bomu na ninajua ni bomu, alafu nikuletee wewe Masanja nikwambie chukua. Kwa hiyo at the end of the day, Goodluck alichofanya ni kudestroy kitu ambacho aliamini kina shida. And I don't think it's a problem. Na nitatoa mfano. Ninachokiongea hiki nitatoa mfano. Katika Biblia kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Gehazi, mnamjua, na Anania. Anania aliumwa. Alivyoumwa akaenda kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Akaenda akaombewa, akapona. Alivyopona akawa na mazawadi. Anania, Biblia inasema Anania alikuwa na hela nyingi sana. Probably kama GeorDavie. Alikuwa na vitu vikubwa. Akaona aende kwa sababu ameponyeshwa, aende akatoe sadaka. Baada ya kwenda kutoa sadaka, mtumishi wa Mungu alikataa ile sadaka. Akamwambia mimi siipokei. Akaondoka zake. Alivyoondoka zake, Gehazi ambaye ni msaidizi wa mtumishi wa Mungu akamfuata akachukua ile sadaka. Kitu gani kilitokea? Ule ugonjwa uliokuwa ndani ya Anania ulihama kwa Gehazi. Kwa hiyo ninachokiona mimi kwa mtumishi wa Mungu Goodluck Gozbert ni kwamba aliona katika hii sadaka niliyopokea siwezi kuipeleka nyingine kwa sababu nitakuwa ninahamisha matatizo.
Church on Fire.